Mention them from 5 going downward.
Kulingana na katibu mkuu wa chama cha walimu KNUT Wilson Sossion, kiwango cha sasa cha mishahara ya walimu ambapo walimu wanapokea jumla ya shilingi bilioni 54 kiliidhinishwa kusimamia mwaka 2017 hadi mwaka 2021 kufikia mwezi Juni. Katika barua ya tarehe 10 mwezi Februari, Sossion analalama kuwa licha ya juhudi za chama cha KNUT kuanzisha majadiliano na serikali kuhusu mkataba wa maelewano wa mwaka 2021 hadi mwaka 2025, tume ya kuajiri walimu TSC imesalia kimya. Sossion anasema kama chama wanafahamu kuwa kwa muda sasa tume ya TSC imekuwa ikiandaa mazungumzo na tume ya kudhibiti mishahara SRC kuhusiana na mkataba wao wa CBA, ila anashangazwa na jinsi walivyotengwa katika majadiliano hayo, ikizingatiwa kuwa wao ndio wahusika wakuu katika swala linalojadiliwa. Katika majadiliano, TSC ilikuwa imeiomba SRC kuongeza mishahara ya walimu kwa asilimia kati ya 16 na asilimia 30. Hata hivyo, Sossion anasema nyongeza hiyo ya asilimia 16 ni ya walimu wa kitengo cha utawala pekee. Chama cha walimu KNUT na chama cha walimu wa shule za upili na vyuo anuwai KUPPET tayari vimewasilisha mapendekezo yao ya mishahara baada ya kudai kuwa hawakuhusishwa katika mchakato mzima wa kubuni mfumo mpya wa mishahara ya walimu. Katika mapendekezo hayo, Sossion anataka walimu ambao hawapo katika vitengo vya utawala kupata nyongeza ya mishahara kwa asilimia 30.